Shalom, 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 shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakualika tena kwenye neno fupi la Mungu. Nimekwisha kuanza somo linalosema zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili uweze kuzitumia. Zifahamu funguo za ufalme wa mbinguni ili upate kuzitumia. Neno lilitoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa kuanzia 13 mpaka wa 19, anaposema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Tuishie hapo kwanza. Mwaninena kuwa mimi ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni amekufunulia hili. Mwili na damu na nyama. Kwa hiyo zipo ufunguo wa kukufunulia. Zipo funguo za ufalme wa mbinguni za kukufunulia mambo ya mbinguni. Mstari wa 15 na 18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Nitakupa wewe ufunguo za ufalme wa mbinguni. Sio funguo ya ufalme wa mbinguni, nilisema ni funguo za ufalme wa mbinguni, ina maana zipo nyingi. Ehe. Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zipo funguo za ufalme wa mbinguni tofauti tofauti. Nimekwisha kuanza ufunguo wa kwanza ambao unaitwa ufunguo wa kwanza, nilisema ni kumjua Yesu Kristo na kumwamini. Hapa tunaona aliyekabidhiwa ufunguo ni Petro. Kwa sababu gani? Alimjua kwamba ni Yesu Kristo, alimjua. Amen. Anasema Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Petro alimjua Yesu Kristo. Kwa hiyo ukimjua Yesu ni nani? Ukimjua Yesu Kristo ni nani? Ndio ufunguo wa kwanza wa ufalme wa mbinguni. Zipo funguo nyingi, maana hapa anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ina maana funguo za ufalme wa mbinguni zipo tofauti tofauti, ila ufunguo wa kwanza ambao nimekwisha kuelezea kwenye pointi ya kwanza ni kumjua Yesu na kumwamini Yesu. Amen. Huo ndio utakuwa ufunguo wa kwanza. Haleluya. Nitaendelea kukuchambulia neno la Mungu katika ufunguo wa kwanza upate kuelewa. Endelea kufuatilia, endelea kukaa na mimi. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom.